Hey, control Kiboko.
Umecopy ujumbe?
Hey, nimeucopy. Tunaelekea namba 0.
Yeah, sasa hivi.
Haya, roger.
Kwa kawaida hizi meli zinapokuja kutoka nchi yoyote jirani, huwa zinafanya mawasiliano na kituo chetu cha kuongozea meli pale kinaitwa Control Tower. Wanawaita, wanawasiliana, wanaulizia kuhusu kama kuna schedule yao ya kufunga ndani au kusubiri nangani. Kwa hiyo mara itakapokuwa confirmed kwamba schedule yake ya kuingia ndani imekamilika, basi wale Control Tower wanawasiliana mapilot. Baada ya kuwasiliana mapilot, pilot anachukua boti, tunatoka tunakwenda nje kwa ajili ya kuboard vessel. Kwa tunapo board vessel, kawaida mapilot wa makapteni wa ile meli tunapokwenda kuboard, sasa linakuwa ni jukumu letu sisi kama wazawa kwa ajili ya kuingiza meli ndani. Wao tunakuwa tuko nao pembezoni kwa ajili ya kushauriana. Kwa hiyo tunakuja zetu ndani taratibu mpaka tunakuja zetu ndani, tuna vyombo huwa tunatumia kwa ajili ya kusaidia hii meli kuja ukutani. Inakuja inasukuma meli, meli inakaa ukutani. Salam salimin, imefika salama. Jambo jingine kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuonesha imani kubwa kwa management yetu, especially kwa mkurugenzi mkuu wetu kwa kuamini na kuwawezesha kufanya marekebisho makubwa sana ya bandari. Especially kwa upande wetu sisi, bandari imefanywa marekebisho makubwa sana kwenye uchimbaji, kuongeza kina. Maana hapo awali tulikuwa kina chetu sio kikubwa sana, almost tulikuwa mita kama ni 11.5 ambayo ilikuwa tuna uwezo wa kuzihudumia meli zenye kama hizi ambazo zinakuwa na urefu wa mita 265, ambazo kwa marekebisho yaliyofanyika sasa hivi tumeongoza upana mkubwa wa meli za kuingia bandarini, ambazo kwa sasa tunaweza kuhudumia meli za Post Panamax ambazo zitakuwa zina urefu wa kuanzia mita 275 mpaka 305, kwa ambayo itakuwa na draft ya labda mita 11 mpaka 13 mpaka 14. Tunaweza kuhudumia meli hiyo na vile vile kwa inaweza kuchukua container kati ya TEUs 4,000 mpaka 5,000. Tunashukuru management pia kwa jitihada zao za kutuwezesha sisi mapilot, kwa sababu kadiri ya tunavyoleta meli ndefu hizi zinahitaji uzoefu wa kuziingiza bandarini. Kwa hiyo management kwa maamuzi yao kabisa na kwa kufikiria kwamba ipo haja ya kufanya hivyo, imeamua kutupeleka mafunzoni nje ya nchi kwa ajili ya kupata mafunzo ya kuzihudumia meli kubwa ambazo zitakuwa na urefu wa Post Panamax.